Kingereka na tukaianza ibada hii ya siku ya Bwana ya 13 baada ya utatu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasikia Zaburi ya 50 mstari wa 17 mpaka ule wa 23. Zaburi ya 50 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 23. Tusome wote kwa kupokezana kwa msaada wa Bwana. Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Ulipoona hivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako na kumsingizia.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Yafahamuni haya, ninyi mnaomsahau Mungu, msije mkawahukumu, asipatikane mwenye kuwaponya.
Wote. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amen. Tukae tafadhali.
Maana mawazo yangu si kama vile mbingu zilivyo juu kuliko nchi, ndivyo mawazo yangu yalivyo juu kuliko yenu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kama vile mbingu zilivyo juu kuliko nchi, ndivyo mawazo yangu yalivyo juu kuliko.
Ya UWAKILI WA UTOAJI, lakini pia tukijiandaa na mavuno ya mwaka, na tumepewa neno la Mungu kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango ni ule wa 29 mstari wa 10 mpaka wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango ni ule wa 29 mstari wa 10 mpaka 14. Niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa ukuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza wa nguvu na nguvu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani, hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imefika kile kipindi kizuri cha kuteka baraka, lakini kipindi ambacho pia shetani anatumia nguvu kubwa kupambana tusizipokee hizo baraka. Maana shetani anajua tukijua siri hiyo ya kumtolea Bwana tutabarikiwa sana. Biblia inasema tutakuwa nchi ya kupendeza sana. Ni kama angesema tutakuwa familia za kupendeza sana. Lakini hapa ndipo shetani analeta fujo. Na utakubaliana na mimi, maana hata na mimi napambanaga kwamba wakati wa kutoa mavuno nafsi na roho vinapambanaga. Au kuna mtu ana hiyo experience? Unataka kumtolea Bwana mavuno kwa staili yake, lakini huko ndani unapambana. Na kinachotokea, shetani na yeye anaanzisha vurugu zake. Analeta changamoto fulani hapo nyumbani ambayo inahitaji hela, na umeshatenga sadaka hiyo. Na wewe unaona kwa kuwa hakuna wa kukuuliza, unafanya unavyotaka. Shetani ameshakushinda mahali fulani hapo. Bwana asifiwe. Tunahitaji tumshinde shetani, na katika kumshinda shetani tutakuwa familia za kubarikiwa sana. Katika somo hili, jambo la kwanza tutajifunza kwamba Mungu ni kielelezo cha utoaji. Hebu nisaidie kusema Mungu ni kielelezo cha utoaji. Jambo la pili, kwa nini tutoe? Yaani kwa nini tumtolee Mungu? Na mengine yatafuata huko. Mungu ni muumbaji wangu na wewe, lakini pia ni muumbaji wa vitu vyote. Amen. Bila shaka kila mtu anajua. Akatupa mwili, akatupa roho, akatupa macho, akatupa nafsi, akatupa kila kitu, akatuumba. Kwa hiyo Mungu ametupa wewe. Mungu amekupa wewe. Wewe mwenyewe ni zawadi ya Mungu. Amen. Lakini Mungu akasema, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee Isaka, katika kukubariki nitafanya nini? Nitawalaani wakulaanio, nitawabariki wakubarikio, na wewe uwe baraka. Hebu rudia hilo neno, na wewe uwe baraka. Maana yake kuna kubarikiwa na kuwa baraka, na majirani zako na wengine wenye changamoto zao wanapokelea huko huko kupitia wewe. Amen. Akaumba vyote, Mungu akatukabidhi, akatukaimisha. Ninavyosema vyangu vyangu vyangu, wewe ni manager tu, na ujue ni manager. Saa ya Bwana ikifika na viacha, tunavienjoy sisi ambao tutakuwa hai. Bwana asifiwe. Kama manager, bosi anapotaka kula, mimi nina kazi nayo.
Hapana mkurugenzi, nina mgonjwa. Hapana mkurugenzi, nina kesi. Tunaondolewa. Bwana asifiwe. Sisi ni nani? Tuko pamoja kweli? Sisi ni nani? Yuko mkurugenzi mwenye mali hizo, ametukaimisha tu, na saa akizihitaji tunapaswa kuzitoa na kuzitoa kwa furaha. Amen. Meneja, uwe mwaminifu. Amen. Haleluya. Mungu ni kielelezo cha utoaji, na yeye alipotoa vyote akatukaimisha. Sisi ni mameneja wa kusimamia hizo mali za Mungu. Kwa lugha nyingine anasema sisi ni mawakili tu, na mawakili anapewa mali aitunze, aitumie, lakini kuna kutoa hesabu. Tutatoa hesabu gani mbele za Bwana wetu? Jambo la pili, hebu niamsaidie kusema jambo la pili. Ili uweze kutoa katika vilivyo vya Mungu kwa usahihi wake, unatakiwa kwanza uyatoe maisha yako kwake. Ukiyatoa maisha yako kwake, kumtolea huyo Mungu kwa furaha, hakutakuwa tatizo kwako. Lakini kama hujayatoa maisha yako kwake, kumtolea huyo Mungu ni tatizo, hujapata kuona. Na hapo ndipo baraka zetu zimebaniwa. Hatujajitoa kwa Mungu sawa sawa inavyostahili mioyo yetu, nafsi zetu, na katika kutoa tunatoa basi masazo. Kwa hiyo baraka za Mungu hatuzijui, tutabaki kwenye shida na tabu, na baraka za Mungu hatutazienjoy, kwa sababu katika utoaji kuna vitu vingi Mungu ameahidi. Anaposema leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu, muone kama sitawamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Najua alaye anakuja kwa njia gani? Nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu. Ni ndugu amepata tatizo, na wewe ndio umejikusanyia mali na lazima utatoa fedha kwa ajili ya hilo tatizo. Alaye, alaye. Ni mtoto ameugua na ulikuwa umejikusanyia mali, na Mungu ana maarifa, anasababisha mtoto augue kweli kweli, utibu kwa hela yote na ile iliyokuwa ya Mungu, alafu kisha tibu, akipona zikiisha anamponya. Huyo ni nani? Anasababisha kesi ambayo lazima utoetoe hela, unavurugwa unavurugwa, lakini kumbe tungalijua ile aliyosema, muone kama sitawafungulia madirisha tukatoa. Mungu anakuwa mlinzi wa vitu hivyo, anaachilia baraka zake na changamoto zinakaa mbali na wewe. Amen. Si ndio anasema hata magonjwa atayaweka kwa Wamisri. Yaani ni furaha kiasi gani kwamba magonjwa yangu kwa ajili ya kumtumikia Mungu ameyachukua akampa adui yangu. Nanielewa kweli? Changamoto iko hapo hapo. Anasema ni lazima tuyatoe maisha yetu kwanza kwa Mungu. Ukiyatoa kumtumikia Mungu utaona shida. Na ukishajitoa, na Mungu anatujua. Mungu anatujua kabisa. Hata wakati mwingine tunaweka mapazia kama na kwamba Mungu aone, lakini Mungu anajua. Anajua utakachokifanya leo, anajua utakachokifanya kesho. Kwa hiyo anaanza kuachilia hata baraka zake akijua kazi yake itaenda kuyafanya. Niwaombe asubuhi ya leo tuyatoe maisha yetu kwa Yesu ili atufundishe pia namna ya kumtolea kwa furaha. Bwana asifiwe. Na jambo lingine anasema tutoe vile alivyotupa kama sehemu ya kumshukuru na kumshangilia Mungu muumbaji wetu. Tutoe sehemu ya baraka alizotupa kama sehemu ya kumshukuru na kumshangilia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hapa tupite wapi? Mungu alijisazia vitu viwili katika mwanadamu na baraka alizompa. Hizo akazijenga ziwe za kwake. Alijisazilia kitu kinaitwa malimbuko. Hebu sema malimbuko.
Anasema tena malimbuko yote ya nchi ni ya Bwana. Amen. Maana yake kitu cha kwanza Mungu amejisazia kama mali yake, kinatakiwa kije madhabahuni mahali anapochagua yeye Mungu. Amen. Na jambo la pili alilojisazia Mungu ni sehemu ya kumi, zaka. Amejisazia yeye, na anasema ni ili upate kujifunza kumcha Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika hivyo viwili jipime, uko sehemu gani? Anasema malimbuko yote ni matakatifu kwa Bwana, tena zaka yote ni mali ya Bwana. Hebu Mungu atufundishe kujua sehemu kamili ya Bwana katika baraka alizotupa, hatutapungukiwa. Maana yake Mungu ana uwezo wa kuumba tena, ijapo unaonekana katika utoaji huo unapoteza, lakini ndipo unajivutia baraka za Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa nini tutoe? Daudi anataja vitu vyote vya mbinguni na vya duniani ni vya Bwana, na kama ni vya Bwana, yuko tayari kutoa Bwana anaposema. Na unajua kilichotokea katika somo letu hili ni Daudi alikuwa ametaka kujenga hekalu la Bwana, lakini kwa sababu ya mikono yake imejaa damu, nafikiri mnajua hiyo sio somo letu la leo, lakini tuseme moja, kujaa damu maana yake kuua watu, akaua watu hata wasio na hatia. Mnakumbuka habari ya Uria, akamtanguliza mbele auwe kwa ajili ya tamaa zake. Hiyo hadithi mnaijua jamani? Kwa ajili ya tamaa. Na nyinyi wanawake msikaekae uchi, mnaleta shida. Huyu dada anaoga uchi pale karibu, sijui ilikuwaje. Daudi akaona, akauliza yule wa nani yule, akaambiwa wa Uria, mleteni hapa. Unajua mfalme ni kila kitu eh? Akikutaka unaenda, una uchaguzi, mleteni. Bwana asifiwe. Uria akauawa kwa sababu. Je, katika vitu hivyo ambavyo Mungu amekubariki navyo unanyenyekeaje na kumtukuza yeye kwa kujitoa kwake, lakini na kuwasaidia wengine ukawe baraka? Lakini ujue utajiri na heshima hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Anaweza asikuheshimishe, lakini anasema ndio utajiri udumuo, si utajiri wa kutapanyika, amekufa na vitu vyake vyote. Hapana, huo utadumu, kizazi cha tatu na cha nne na cha tano kitaendelea, na kwa sababu ya kwako wewe kutii Mungu na hoja zake, basi Mungu anafuatilia hata kwa uzao wako. Bwana asifiwe. Nakumbuka Abrahamu alipompa Melkizedeki fungu la kumi, mpaka uzao wake wangapi walibarikiwa kwa sababu ya sadaka ile moja tu. Sadaka zako zina uwezo wa kubariki uzao wako. Bwana asifiwe. Unao unyenyekevu wa kutosha Mungu auone na sadaka zako kama Daudi, ili aachilie baraka hata katika dhambi na unyenyekevu wako Mungu asamehe. Wewe fikiri mtu ameua mtu kwa ajili ya mwanamke, alafu bado Mungu anamheshimu. Ule unyenyekevu, ile toba, ule utoaji unasababisha hayo mengine yatokee. Wapendwa, kitu kikubwa ninachotamani ukijue hapa ni kwamba Mungu ni muumbaji wa vyote, lakini Mungu anatukaimisha kwa kitambo. Kuna wakati atatuhitaji na hesabu. Natamani tujue kumtolea Mungu kwa furaha ni kipengele kingine. Utoe kwa furaha, na ndani ya furaha anasema huo utajiri na heshima anauachilia kwako, anauachilia kwako. Saidie kumshika jirani mkono, mwambie tumtolee Bwana kwa furaha, ili na yeye atuheshimishe kwa utajiri na heshima. Nani hataki heshima hapa? Bwana asifiwe. Ni wajibu wetu tujue haya yote na kwamba Mungu ndiye mtawala juu ya yote, na sisi tumekaimishwa tu hivi hizo mali za Bwana tuweze kumtumikia nazo kwa nchi hii Anayotupa. Bwana asifiwe. Biblia Agano la Kale anasema mara tatu ufike madhabahuni pa Bwana mahali atakapochagua. Lakini sisi katika Kristo, sisi na vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Tutoe kwa majira na nyakati anazotupa Bwana na kwa kadiri ya baraka alizoweka mikononi mwetu. Bwana asifiwe. Baraka zangu si sawa na za kwako, wewe una nyingi kuliko mimi. Baraka zako ni sawa na za jirani yako. Je, utoaji wako ulinganishwe hivyo? Anasema tutoe kwa kadiri ya baraka ambazo Mungu huwa ameziweka katika mikono yetu, kadiri ya kufanikiwa kwetu tutoe. Tutoe wapi? Agano la Kale linasema anapopachagua Bwana. Na sisi tunajua alikopachagua Bwana ni katika madhabahu yake. Bwana asifiwe. Madhabahuni pa Bwana tumtolee sadaka, maana madhabahu zinanena. Tunajua alipokuwa anatoa Kornelio, sadaka ilifika mbinguni, na Mungu akatuma malaika akamwambia Kornelio, Kornelio, sadaka, maombi yako na sadaka. Kwa akisema hivyo maana yake hana chake. Unajua mfalme ni mtu mkubwa, afu wafalme wa Kichaga walipotoka, hawa Mangi walipotoka, wakajitia nguvu zao kwamba wao ndio wenye nguvu kuliko Mungu. Na moja kinachosababisha tujue Wamangi walipotoka ni salamu ya asubuhi. Kuna Machame anajua namna ya kumwamsha Mangi asubuhi, eh? Kuna mmoja anajua namna ya kumwamsha Mangi asubuhi, kumsalimia. Sisi wote tutaambiwa neantwambe neantwama kwantwa fwenda wana wefwenda, lakini Mangi ukithubutu kufanya hivyo utakufa. Mangi nyajua kwa kwanta Mangi, unajua hiyo Mangi anajiamshaga, hana wa kumwamsha. Kwa kwantwa situwe pamoja jamani, tujifunze na mila zetu hizo. Nikisema kwa kwanta Mangi, maana yake Mangi umejiamsha mwenyewe. Sasa hiyo inasababisha utukufu wa Mungu unaondoka, unapigwa. Sisi na vyote tulivyo navyo ni mali ya na Mangi mali ya, asituletee umangi meza wake wakisema yeye anajiamsha mwenyewe. Bwana asifiwe. Wapendwa, saa ya kumtolea Bwana, tushindane na nafsi zetu na tushinde.